Sana. Karibu.
Hodi.
Ah, karibuni sana.
Hodi. Wa Gideon. Habari ya masiku.
Mzuri sana. Umetembea? Karibu.
Ah, asante. Thank you.
Ni keti hapo.
Muko tu.
Tuko tu. Ah, Soni.
Yes.
Habari.
Poa sana.
Karibu sana.
Asante.
Nyinyi mliendanga na hata mwezi zima piga simu mseme umefika.
Nilipigia Wagidi.
We, Eke, wewe ni mgeni?
Tuliongea na yeye.
Hapana.
Unaketi, chukua hiyo bag upeleke na huko nini wewe? Unakaa usikize nini?
Hata hii enda nayo Gideon.
Sawa.
Thank you.
Wewe ujue wageni. Ulipigia Wagidi?
Niliongea na Wagidi na nikamwambia kuambie.
Mhm. Oh, ni kama unajua kazi imekuwa mingi huku ya shamba sasa, ni kama haisahau. Halo, Aisa Soni, unaendelea aje?
Mi niko poa.
Ehe. Naona mambo yako inaendelea kukua mzuri.
Na si umefurahi kumuona?
Nimefurahia juu sasa nakumbuka hiyo wakati alikuwa hapa. Ah, alikuwa anatupikia vizuri, tukaishi na yeye vizuri. Sasa anakosaje kufurahia?
Ninajua tu ulikuwa unataka kuninyang'anya mtoto. But either way nimekuja yote.
Hapana. Unajua mimi siwezi kunya, unajua niko na boma yangu hata si Wagidi kwa hapa siwache hata nimuite.
Hata ndio nashangaa kwani yako wapi?
Alikuwa na kazi anafanya. We, Wagidi.
Yes.
Oka, kuna wageni hapa uwasalimie.
Wagidi na yeye anakuanga busy kila wakati, ako huku, ako pale.
Nimepata wageni. Huyu hatakai kupumzika.
Hey, Mama Soni.
Wa Gideon, unapumzikanga lini wewe na wewe ni kiki uru?
Wewe. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru mambo.
Bana tie uko aje?
Hey, karibu sana Soni.
Thank you.
Mambo.
Sana.
Hey, karibuni.
Asante.
Ndio kufika eh?
Ndio kufika.
Oi, umefanya vizuri kutembelea.
Asante.
Hey, habari za masiku.
Tuko salama kabisa kabisa.
Aha. Aha.
Tunashukuru.
Hey, tunaendelea vizuri, kazi tu.
Mnaendeleaje? Wewe na wewe na mihang'o.
Oh, mihang'o no nginya.
Sasa najua mmekawiana sana. Wacha niwaache muongeongee kidogo.
Ah, sawa sawa.
Sawa sawa.
Last time ndoka ali haukua.
Ehe. Nilikuwa na huko kazi, nilikuwa mbali kidogo.
Okay.
Eh.
Ah, lakini niliacha msichana nikapata ako mzuri.
Aha. Aha.
Nisikia huku ena kanithirie Muthoni.
Niliambiwa.
Ati alikuwa anawapikia kuwapikia huku.
Alikuwa anawapini. Alikuwa Gidi aliniambia walikuwa wanapikiwa chakula tamu. Soni anakuanga mzuri. Umemlea vizuri.
Ah, tokogeria.
I know kugeria. Ni vizuri.
Tunajaribu tu.
Unaona msichana akiwa hivi, haya anapika, anafanya kakazi hivi, ni vizuri sana.
Ona nĩ kwenda ũgĩe kairĩtu, pata kasichana.
Oi, ndigikorire. We, ndigikorire.
Yekorire hii.
Eni.
Sasa na ulikuwa umeniambia kuna tu vitu umepanda. Si tuende unionyeshe hapa na kule. We Soni.
Twende hivi nikuonyeshe.
Si utabaki hapa, wacha tuende na mama Gidi akinionyesha kitu alafu kuna maneno nataka tuongee. Si ndio?
Oh, ni sawa, haina shida.
Si ndio?
Tuongee kidogo Soni na usiboeke.
Nisaidie na hiyo simu yangu. Haya, thank you.
Sawa.
Haya.
Haya.
Na ndigakore wakiretie waganu we.
Hello guys, Mr. Mbilimbili here, the content master, kama kawa kama dawa. And guys, today I'll show you how Pocket Broker helps you build not just one-time profits, but consistent earnings. And so today we look at key trading features and most importantly, a new tool called AltTrade, which opens completely new opportunities. Let's start with the trading opportunities. Pocket Broker offers multiple ways to trade. We have quick trading, stock trading, Forex via MT4 and MT5, and over 130 assets available 24/7. With potential profitability of up to 92%, the platform gives flexibility for both short-term trades and long-term strategies. Let's look at Forex MT4 and MT5. For Forex traders, Pocket Broker provides access to MT4 and MT5, professional platforms with advanced indicators, analytical tools, and trading signals. These tools help you make informed decisions and improve your trading consistency. Now, let's talk about the key feature, AltTrade. AltTrade allows you to open a trade using the platform's funds and not your own. And if the trade closes in profit, the profit is credited to your account minus the AltTrade nominal value. And if the trade closes at a loss, you lose nothing. The stake simply disappears. Let's look at a real example. I open an AltTrade with a nominal value of $100 and a payout of 92%.
The trade closes successfully and $92 of pure profit is credited to my account. This is real earnings without risking personal funds. And now, a losing scenario. The trade closes at a loss, but notice my balance stays the same. With Altrade, you don't lose your own money. This makes it a powerful tool for testing strategies and earning safely. And how do you get Altrade? You can get Altrade in several ways. Number one, in marketplace, from chests, and as a gift from the platform. And activation is really simple. Just click the lightning icon on the trading terminal. Now, let's talk about support and reliability. If you ever have questions, Pocket Broker offers 24/7 support. You are never left alone, and any issue is resolved quickly, ensuring your funds are always safe. Let's talk about registration. To start trading, simply register on Pocket Broker. Follow the link on the description, complete the registration, and get access to all platform features. Pocket Broker is not just about fast trades. It's a platform designed for building consistent earnings. Subscribe to my channel, like this video, follow the link on the description to register, and don't forget to use my promo code MRMBILIMAY2 to receive bonuses. Thank you for watching. I wish you successful trading and see you on the next videos. Soni?
Yes.
Kwani watu wameenda?
I think wameenda kuona sijui mti, I don't know. Not sure.
Oh, na mzai?
Mzee alienda.
Oh, alishatoka?
Alishatoka kitambo.
Ah, na sisi sasa tunakaa hapa tukifanya nini? Si tuende tutulie huko nje.
Twende nje?
Eh.
You are a bad boy. You are a bad boy.
Hey, umeona venye nimelima huku?
Hey, umelima?
Hey,
Lakini hata kama umelima hutu tusukuma kwa hivi tumekosa maji.
Ah, maji napea, sijui ni nini inafanya zilale hivi. Unaona venye zinalala? Jikunja jikunja.
Ama ni mchanga ya huku.
Ah, unaona sasa hapa kuna papai. Panda papai, nimepanda maembe. Na kule nimepanda tu seed seed hivi.
Umelima kabisa.
Eh, nilipanda panda hivi nione kama at least tuone kama zitakuwa mzuri. Lakini sijui ni nini inaendelea.
Lakini usijali.
Unaona sasa kama hii.
I think because unajua ninaenda US.
Eh.
Yeah, nikifika wacha nitakutumia some seeds za papai, you know, uone kama itawork na hii soil ya huku.
Hey, at least. Eh, at least tuone kama itaweza juu za hizi sijui ni nini mbaya.
Aki, lakini unafanya kazi mzuri. At least wewe uliwezana kulima aki.
Nikujaribu tu.
Ah, this is nice.
Eh.
Hata kuna ka green, wakaona ka green kega. Alafu the breeze. No ndigwiciria inawezana na ya huku sahi.
Eh, huku unajua sasa weather nayo ndio tunaangalia tu hivi tuone ni aje.
Na kule naye kwani yule mwenyewe naye alisema hatakuwa analima ama ni nini?
Ule sasa ule mi sijui shida yake ni nini.
Hii, sisi nakujanga huku kwenu sijaipata kukiwa kusafi kwake.
Kwake anaachilianga hivyo tu. Muulize aamke asubuhi azurure azurure hivyo alafu arudi.
Nimethemberea.
Nimethemberea kuriukirwo.
Anyway, Ketucoke juu unajua sasa nina ya mambo ya kujipanga panga.
Unajua sasa unaenda.
Yeah.
But this jana what happened?
Jana?
Eh, see you were talking alafu kani ghost too suddenly.
Oh, hii time tulikuwa tuna chat.
Yeah.
Hata mimi nilishangaa nini ilifanyika. Juu sasa mzae alikuja akanituma. Akanituma nje. Akaniambia because alikuwa ananiambia ni kama kuna tanki inamwaga maji. So mimi nikaacha simu kwa nyumba. Nilikuwa hapo sito. Sasa nikakuja nikaangalia tanki alafu nikarudi kwa nyumba. Kurudi naangalia chat yako na niangalie kama umereply, napata chat yako haiko.
Oh.
Alafu tena kuangalia tena namba yako naenda kuangalia nikashangaa kwani namba yako imeenda wapi?
Ai.
Nikashangaa ama I guess ni hiyo phone yangu inahitaji updates, ni kwa maana inapoteza poteza vitu.
Yeah, you should update it juu.
I guess nafaa ni update hiyo phone.
Yeah.
Oh. Sasa wewe imekuwaje?
Mimi nimekuwa poa.
Eh, unakaa fiti.
Thank you.
Ya style zako tu zote zinakuwa kali. Hata hii ni noma. Inakukalisha poa.
Yeah, whatever. Unajua kwanza tunaenda majuu na mama.
Unaenda majuu?
Yeah, mi naenda kusomea huko hivyo.
Lini?
Tomorrow.
Kesho?
Yeah, unajua dada anaishi huko hivyo, so alinitafutia sponsorship and stuff huko hivyo. So nisha fill in everything. I'm supposed to begin my classes next week, ndo maana tunaenda kesho na mama.
So Sasa ukienda hutaionana tena.
Tutaonana, what do you mean? Eh, unaweza enda na sisi though. Eh, uko na passport?
Ulisikia wapi?
Passport nda hiyo sina.
Okay, unaweza enda uchukue passport then utafute visa. You can join me, by the way.
Oh, ni kama mko majuu.
Eh.
Yaani naweza weza, lakini sasa sijui mzee wangu kama anaweza kubali hiyo.
Ah, you never know.
Eh?
But tomorrow tunaenda kesho. Ndio maana tumekuja huku hivi kwenu.
Ehe.
Ndio unajua huku kwenu ni karibu na nini?
Na barabara.
Barabara, so kuna a lot of taxis.
Eh.
Yeah, itupeleke airport.
Oh, so mnaenda kesho.
Yeah, we're going tomorrow.
So sasa hii mmekuja alafu sasa ndo mrudi home nini kesho ama?
Hapana. Come on. Yes, that makes sense.
Oh.
Ah, si tunalala huku hivi. Then twende.
Mungu, nilikufanyia nini Mungu?
Ah.
Kwa nini unanipenda hivi?
Unalala?
Eh, tunalala huku.
Oh.
Why are you happy?
Ah, si ni nini tu. Unajua nini kukuwa na wageni around. Wanasemanga wageni ni baraka.
Oh, really?
Eh, so I'm just happy because wageni. Yeah.
Okay.
Eh. So wacha nataka ni get clear, ni kuelewe fiti. Wewe unalala.
Yeah, that's what I say.
Oh, so unalala ndio mwamke asubuhi mkienda.
Yeah.
So like tunakula na nyinyi supper, alafu ulale mwamke asubuhi.
You dey smoke igbo.
Nimekwambia hivyo, nimekwambia tunalala.
Oh, pole. Ah, ni venye nataka unajua ni vizuri kueshua.
Oh.
Lakini ni mzuri. Ah, okay. Ah, lakini si unakumbuka tu ile room ulidoze?
Yeah, I know it.
Yeah. Ah. Na si unakumbuka yangu yenye. Unakumbuka hata yangu pia mali nilidozi.
What are you saying?
Kuna mambo wewe.
Soni. Wewe kupika naye wewe ni number one. Mama Gidi.
Hizo chakula ni tamu.
Nilikwambia. Si ulikuwa unaona kama nakudanganya?
Sonia anajua kupika.
Na hata mimi nimwambianga anajua kupika.
Oh, nini? Wewe, hii ndio mkono ya kupika. Mkono yako ni ya kufyeka. Na usiongee tukiongea. Wewe, si huyu mwambie ajifunze tabia.
Lakini pia yeye anaweza learn.
Anania wapi?
Right?
Nani huyu? Huyu hata hakuna kitu anaelewa kitu. Huyu.
Lakini anajaribu kupika sometimes kidogo.
Oh, huyu. Huyu wakati ulikuwa umeenda si karibu niue. Si ni Sonia alinisaidia. Ah, ati nini? Ah, alijua kitu huyu.
Lakini mimi I can't wait kufika nini US nipikie my dad. Najua amemiss food yangu. Ndio.
Hata ukikaa huku na sisi. Sikwambia akae kae huku na sisi. Ni kuzuri.
Wewe nilikwambia nataka kunibia mtoto.
Eh, hapana, ni venye sasa ile mambo iko huku. Hata tunaona mabadiliko.
Lakini Gideon amelearn something.
Nini?
Eh, nimelearn.
Umelearn. Wewe kazi yako si ni kukodoa tu macho hivi kama panya imekanyagwa na kiti. Na kusiaga chakula hapa. Ile iweke. Soni, nataka kusomea nini huko?
Nursing. Yeah.
Sikia sasa daktari.
Ah, si daktari. Nursing ni different.
Oh, hiyo ni
Yeah. Mi si kufanya medicine.
Oh.
Nenda kumajor toward nursing. Yeah.
Huyu hata haelewi hizo. Atafuna. Ajifanya
Mama Soni, nikuulize. Kwenda huko kwa majuu ni pesa ngapi?
Eh. Ukijua nini ifanyike? Nataka kumlipia.
Hapana, sina, nauliza tu nini nijue.
Eh.
Wakidi, acha tu aulize, ni vizuri kujua.
Hakuna.
Actually hata si pesa mingi.
Ai, achana mambo ya ndege. Wewe uliza mambo ya nduthi.
Unajua hata nilikuwa nafikiria tumtafutie passport, hata kama sio kusoma, aende atafute kazi.
Yeah, ni kweli.
Eh, utaenda kuelewana na wazungu ama utaenda kuongea na mikono? Si hata Kiswahili ilikulemea. Wewe ni mtu wa huku. Ground ilikukubali. Nasikia? Tiga maũndũ ma thũngũ. Hebu meza viazi ukalale.
Pia na mtoto akule.
Akule ama ameze, ndumerie ngũkũ ĩno.
By the way, Mama Soni, unaweza ukalala kwa ile bedroom, Soni alale kwa ile ingine, at least ndio mtu alale akiwa comfortable. Then vitanda zetu sio kubwa.
Okay, no problem.
Eh.
We nakuhurumia.
Ni nini?
Wewe hujasikia mlango imegonganishwa?
Hii hakuna, mimi sijasikia.
Hujasikia?
Eh.
Mimi masikio yangu haiwezi nidanganya.
We lala.
Nini?
We lala.
Huyo nasikia ni gani Gidi?
Ah, ah, sasa Gidi hataenda choo. Hataenda kujisaidia. Ah, we lala.
Hapana. Eh, kwani uliamka mapema aje?
Iko tu sawa. Si unajua safari nataka mapema.
Ama tumekuchelewesha?
Ah, iko sawa. Eh, si unajua safari ya ndege si kama ya matatu.
Aya, eh.
Eh, ti stage.
Aya, ni unatoka.
Eh.
Kwani Soni ako wapi?
Ni kama wametoka hivi na Gidi.
Eh?
Wako mbele yangu.
Gidi ameshaamka?
Eh, wametoka na yeye.
Eh, sijaiona hivyo.
Eh. Pengine ni kuzindikisha wageni.
Eh, ni vizuri.
Eh, tumeshukuru sana.
Sasa ukienda kesho.
Ui, hapana.
Eh.
Eh.
Eh, lakini unakaa fiti.
Thank you.
Lakini mimi nao sitakudanganya. Eh, usiku nao ilikuwa safi. I've not slept like that in a long time.
Hata sisi tumefurahia. Eh. Gidi. Tabia gani hiyo?
Ah, nilikuwa namtengeneza nguo.
Ni wewe ulimtengeneza akikuja?
Hapana.
Eh, mambo ya watoto. Aki, mtaturuhusu tuende?
Eh.
Nimesikia taxi yetu imefika.
Oh, yeah.
And please take care of my car.
Ah, hiyo iko hapo. Iko safe.
Mniangalie hiyo gari.
Eh.
Mzoni, yes, tuharakishe tusiachwe mami.
Sawa.
Eh, Gideon, Mubaki salama.
Yes. Hata nyinyi muende salama.
Eh.
Hata sisi tumefurahi sana kuwaona.
Ah, Kabisa.
Na si mtakuwa mnatuongelesha. Eh.
Yeah, we'll send you some photos and videos, eh?
Ni sawa.
Eh.
Asante. Soni, bye.
Gideon.
Yeah. Sasa bye Mama Soni.
Haya, bye bye.
Haya.
Eh.
Ah.
Ulilala aje?
Mimi na leo nimelala vizuri sana. Nimelala fiti sana. Wewe umelalaje?
Najiona mjanja sana. Usiku kuna mlango ilifunguliwa. Kama ukijua hiyo nayo utanielezea.